Naam, Saido Ntibazonkiza mchezaji bora kabisa kutokea katika upande wa klabu ya Mnyama Simba, Simba Sport Club, ameibuka na ushindi wa nguvu kwelikweli na kujipatia hatriki ya kibabe kabisa. Ni baada ya kumbamiza kichapo cha goli 5 Polisi Tanzania, kichapo cha goli 5 bila hata huruma. Tunaona kwamba ni jinsi gani Saido Ntibazonkiza mechi hii alikuwa ameipania na anania nayo, na sio kuipania tu, amefanya hivyo kwa sababu hata kiatu cha ligi kuu ya soka la Tanzania anakihitaji, anahitaji kupata kiatu. Kwa hiyo amewabamiza kichapo cha goli 5 hawa Polisi Tanzania, kichapo cha goli 5 ambapo tunaona aliwapelekea moto wa nguvu kabisa. Sasa kabla sijakujuza Saido Ntibazonkiza amepataje hii hat-trick, nikukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, nikusihi tuweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na habari kubwa tukubona usiku wa leo ni kuhusiana na Saido Ntibazonkiza, mchezaji bora kutokea katika klabu ya Simba Sport Club, klabu ya mnyama, ambapo tunaona Simba Sport Club walikutana na Tanzania Prisons, kumlazi, walikutana na Polisi Tanzania uso kwa uso, ambapo tunaona walianza kucheza mechi hii, ambapo mechi hii ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wa Polisi Tanzania, lakini ikawa ni kamseleleko sana kwa upande wa Simba Sport Club, maana Simba ni baada ya kupoteza ubingwa katika sehemu zote tatu. Kapoteza ubingwa katika upande wa klabu bingwa, kapoteza ubingwa katika upande wa klabu bingwa Afrika, amepoteza ubingwa, lakini pia kaja kapoteza ubingwa kwenye upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania, lakini pia kaja kapoteza ubingwa kwenye upande wa Azam Federation Cup. Mpaka sasa Simba akawa yupo tu na amekosa ubingwa katika pande zote tatu. Na sasa Simba amezidi kujiandaa kweli kweli na kufanya vizuri mazoezi ya nguvu na mazoezi ya kufuru. Hatimaye sasa Simba ameanza kurejea katika hali yake ya mwanzo ya kufanya vizuri, na ndio maana tumeweza kuona Saido Ntibazonkiza ameweza kufanya kitu bora na kikubwa sana alichokifanya, na hii ni baada ya kuadhibu kichapo cha nguvu kweli kweli. Hawa Polisi Tanzania ameweza kuadhibu kweli kweli kichapo cha nguvu. Tunaona kwamba ni jinsi gani Simba wana hasira na wanalipa kisasi, na hatujui kama wameweza kufanya hivi mwisho wa msimu huu. Je, ligi itakapoanza itakuwaje? Maana kwa moto huu ambao wameanza nao sio wa masiara. Tunaona Saido Ntibazonkiza katika dakika ya 16 alifunga goli la kibabe kabisa, ambalo hili goli lilikuwa ni la kibabe kweli kweli, Saido Ntibazonkiza. Lakini pia tukaona dakika zilivyoendelea, dakika 21 tena akafunga goli la kibabe yule yule Saido Ntibazonkiza, ambaye mechi hii alikuwa ameipania kweli kweli. Anaonekana kwamba alikuwa ameipania kweli kweli, akazidi kuwapelekea moto Polisi Tanzania. Lakini tena tukaona dakika 27 yule yule mwamba Saido Ntibazonkiza akafunga goli lingine la kibabe na kuzidi kuwakera kweli kweli Polisi Tanzania kwa mabao yote haya ambayo alizidi kuyafunga Saido Ntibazonkiza, magoli ya kibabe kweli kweli, alizidi kuwakera kweli kweli Polisi Tanzania. Lakini tena tukaona dakika 79 akafunga goli lingine la kibabe yule yule Saido Ntibazonkiza la kibabe. Tunaona ni jinsi gani kweli alikuwa ameipania mechi hii Saido Ntibazonkiza. Lakini pia tukaona dakika 89 yule yule Saido Ntibazonkiza akafunga goli lingine la kibabe, akawafunga Polisi Tanzania bila hata huruma, bila hata huruma, akawa ameshinda jumla ya magoli 5 mchezaji mmoja Saido Ntibazonkiza, ambaye mpaka sasa kwenye upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania Saido Ntibazonkiza anaongoza kuwa na assist 12 ambazo ameweza kuzitengeneza, lakini pia anaongoza kuwa na jumla ya magoli 15. Mwanzo alikuwa na magoli 5, kumlazi, mwanzo alikuwa na jumla ya magoli 10, lakini sasa amefunga magoli 5. 5 jumlisha 10 inakuwa 15. Assist 12 tukijumlisha inakuwa ni jumla ya magoli 27. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza amefunga jumla ya magoli 15 na ametengeneza jumla ya assist 12. Tukijumlisha tunapata jumla ya magoli 27. Kwa hiyo tunaona kwamba ni jinsi gani mchezaji huyu amekuwa ni wa moto kweli kweli katika upande wa klabu ya Simba Sport Club. Ana jumla ya magoli 27, lakini aliyofunga ni 15, lakini assist, magoli aliyotengeneza assist ni 12, ambao ukijumlisha unapata 27. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani mchezaji huyu ana kiwango kizuri na ana uwezo mkubwa sana kwenye upande wa Football Club, na hii imepelekea Saido Ntibazonkiza kujipatia hat-trick kubwa kabisa ya kibabe kwa kuwafunga Polisi Tanzania. Saido Ntibazonkiza amejipatia hat-trick nzuri kabisa kwa kuwafunga Polisi Tanzania.
Utamwambia nini mwamba huyu kutokea katika upande wa klabu ya Simba Sport Club? Sasa nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe ni kusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.